Saleh, tumeona Young Africans wakicheza mchezo wao wa nne wa ligi kuu mapema tena wanaenda kupoteza pale pale mbele ya Ihefu, uwanja ambao mwaka jana alipoteza kwa bao 2-1, na mwaka huu tena historia imejirudia, anapoteza goli 2-1. Watu kama sasa wanaanza kuiona Yanga kutoka kwenye michezo rahisi kwenda kwenye michezo migumu. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mimi nafikiri kuwa mchezo wa kawaida wa ligi ni mchezo ambao kwanza watu wasianze kujaji kwamba sasa Yanga kwa sababu wamepoteza mchezo basi michezo inayokuja yote watapoteza au hawatafanya vizuri, lakini Yanga haikuwa timu ambayo haiwezi kupoteza mchezo, wala kwenye ligi hakuna timu ambayo haiwezi kupoteza mchezo. Shida ni moja tu, watu wanaamini sana maneno ya kuambiwa, hawataki hata wenyewe kuona. Mtu anaona kwa macho yake, lakini akiambiwa bana, timu yetu hii ya safari hii itapiga mtu 5-5, basi anaamini ni 5-5 tu hivyo hivyo, wakati unajua kabisa kwenye mpira haiwezekani kabisa kukatokea kuna timu, na haijawahi kutokea toka mpira umeanzishwa, ikawa inashinda 5 kila mechi. Lakini watu ukiwaambia bana, timu hii haiwezi kushinda 5 kila mechi, wanakuambia unaihujumu timu yetu, na ambao ni vitu ukivifikiria unaona ni watu hawataki kutumia tu kichwa chao kufikiria vizuri. Yanga wamepoteza katika mechi dhidi ya Ihefu kutokana na makosa walioyafanya. Maana yake ni nini? Wakiarudia yale makosa tena watafungwa tena, lakini haina maana ule ubora wa Yanga umeisha. Na unakumbuka mechi ya tatu pia ilianza kuonyesha dalili kwamba uwezekano wa Yanga kupoteza kama hawatakuwa makini upo, kwa sababu katika mechi mbili za mwanzo walishinda mabao 10. Mechi ya tatu wakashinda bao 1. Mechi iliyofuatia wamepoteza mchezo, wamefunga bao 1. Sasa kwa kocha hapo kuna kila sababu ya kujiuliza kwamba katika mechi mbili aliweza kushinda mabao 5-5. Katika mechi mbili zilizopita bila kujali amepoteza au ameshinda, amefunga bao 1-1. Kuna tatizo na kuna kitu anatakiwa akifanyie kazi. Kwa hiyo Yanga wamepoteza mchezo, ni hali ya kawaida ya kimpira, na huu ndio mpira, sio ule wa mdomoni, mpira wenyewe.
Jembe, mechi 15 Robertinho ameweka sorry. Michezo 15 Robertinho unbeaten, katika michezo 15, 13 ameweza kushinda, miwili amekwenda sare na hajapoteza mchezo wowote. Lakini mashabiki wa Simba baadhi wanakuwa wanampigia sana kelele bwana kwamba hatumtaki, Simba icheze vizuri, lakini tunaona kwamba anapata matokeo.
Unajua hizi timu zina historia, na mimi nimesikia watu wakizungumza hivyo, nimesikia watu wakipingana. Kwanza ni washauri watu kitu kimoja, mpira ni mchezo wa maoni. Watu wote hawawezi wakafanana maoni, na anayetoa maoni yake hawezi kuwa mbaya, na wala isitokee kwa mashabiki wa Simba au viongozi wakawazuia mashabiki wao ambao wanatoa maoni yao kulingana na wanavyoona, alafu wao wakataka na wale waone kama wanavyoona. Kuna haja gani mimi Saleh nikiwa kila kitu naona kama Isaya? Hapana maana kuwepo na Saleh Jembe kama utaona kama Isaya Dede. Hata unajiita chumvi ya mawe kwa sababu unaona vitu tofauti na Saleh Jembe, si ndio? Haya ndio maisha yalivyo. Lakini mimi niwakumbushe historia kidogo. Simba timu yao inaweza ikashinda mabao 4, si ndio? Lakini ikashindwa, ikaonyesha mpira ambao haujawaridhisha. Wanalalamika kwa sababu Simba wana jina la utani, wanajulikana kama Lunyasi. Kwa nini wanaitwa Lunyasi? Kwa sababu mpira unatembea. Mfano, hebu angalia kwenye kipindi cha kwanza jana, wakati Prisons wametangulia kwa bao 1-0, kama unakumbuka. Mimi nianze kumpongeza kwanza meneja wa uwanja wa Sokoine, uwanja wake ulikuwa ni mzuri. Simba walifanya nini? Mimi ninaamini watu wanataka kuiona Simba hiyo iliyocheza kwenye kipindi cha kwanza. Boli lilitembea, pressure kubwa ikaenda kwa Prisons, na ndio maana mwisho Prisons wamekwenda kuruhusu yale mabao mawili kwenye kipindi cha kwanza. Maana yake mashabiki wa Simba wanataka kuburudika na mpira na mabao, lakini inawezekana kuna timu nyingine wao wanataka timu yao ifunge tu, hata kama itabutua butua ikifunga watu wanashangilia. Kwa hiyo wawaelewe wale wanaotaka kusema timu icheze vizuri, kwa sababu Simba uwezo wa kucheza vizuri wanao. Kwa nini wacheze mpira ambao kama uliuona kwenye mechi dhidi ya Dynamo kipindi cha kwanza dakika ya 4 kipa Ayubu ameanza kupoteza muda, anakanyaga mpira, anawaambia utafikiri Simba ya Zambia ilitoka imeshinda kwa mabao 4. Kwa hiyo wawape nafasi mashabiki wanaotoa maoni wasikilize. Kwenye maoni, kwani mtu anakukaba, anakuangaliza, anakuambia maoni yake, unaoyaona sawa unayafanyia kazi, unaona sio hauyafanyii kazi. Simba jana waliyafanyia kazi maoni ya mashabiki wao na wachambuzi na wadau ambao wanasema hawachezi vizuri, na wakacheza vizuri, na ndio maana hata matokeo yao yamekuwa ni mazuri. Kwa hiyo Robertinho anapata matokeo, ni jambo zuri sana unapopata matokeo wakati timu yako haijakaa vizuri kuliko kufungwa au ukacheza vizuri timu ikawa Asipate matokeo. Kwa hiyo anachokifanya Robertinho ni kitu kizuri, na mashabiki wao hawajasema kwamba Robertinho hafanyi vizuri kwa maana ya hapati point. Wanasema hafanyi vizuri kwa maana ya timu haichezi, lakini wanazungumzia yule kuwa na moyo nini, wanasema wenyewe moyo.
Boli haitembei.
Maana alinipigia afisa mmoja, sio kusema wapi, alikuwa yuko nje ya nchi. Mechi tu imeisha ya Simba akanipigia akaniambia, ndugu yangu, hii Simba inataka kutua na pressure. Nikamwambia si mmeingia makundi, tunaingiaje makundi kwa pressure hivi? Tumeshika moyo mwanzo dakika ya kwanza hadi mwisho.
Hata rafiki yako Mo pia aliposti.
Aliposti akasema andika nini ile?
Simba hii itakuja kuniua.
Wanataka kuwa mwekezaji. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo, na mpira ulivyo kiisha tu kutakuwa kuna maoni. Si ndio? Kila mechi ikiisha kunakuwa kuna maoni. Waache watu watoe maoni yao, wasiwakatalie.
Kwenye mchezo wa jana Simba ameshinda mabao 3-1, lakini magoli mawili kidogo yameonekana kuleta mijadala, kwa maana la John Bocco watu wakiamini kwamba ni offside, wengine wanasema la Moses Phiri alisababisha ile penati, kwamba alijichipa haikustahili kuwa penati. Wewe kwa namna ambavyo umetizama magoli yale,
Moses Phiri haina hata mjadala. Moses Phiri kwanza ni mjanja, ni mzoefu. Alichokifanya pale amewategea. Kwanza amehakikisha yule beki hamwangushi. Halafu akajua kabisa kipa anavyokuja akaugonga ule mpira utoke kwa kipa, pia akaacha mguu wake ambao ni wa pili, kipa ameugusa, obvious ni penalty. Haina hata mjadala. Ile ya Bocco bwana, hata mimi nimerudia kuangalia. Sometimes naona kama ni offside, sometimes naona kama sio. Yaani unajua inanichanganya.
uelewi?
Unaona kama kuna kipindi wakati anatoka kama wale defenders walikuwa mbele kidogo, lakini kuna kipindi naona kama Bocco yuko offside. Lakini naamini waamuzi wao ni wataalamu kuliko sisi. Sasa kama watu walikuwa wanasema tulitoe iwe 2-1, maana rafiki yangu Moland ananiambia tulitoe iwe 2-1. Baadaye wakati natoka kwenye kipindi akaniambia sio 2-1 tena, amelitoa na rafili ni 1-1. Lakini mimi ninavyoona kidogo kuna mkanganyiko pale unaleta. Kwa waamuzi au mtu ambaye anaweza kuelezea vizuri anaweza akatufafanulia zaidi, lakini kuna kama kautata na sometimes naona kama sawa, lakini ile afili haina utata hata kidogo.
Ndio, Jembe, tumzungumzie huyu John Bocco. Mechi iliyopita na Power Dynamo tunaona mpaka mashabiki walimpiga na makopo, lakini baadaye akaja akawezesha timu kupata goli. Lakini tunaona juzi kashinda goli. Tunaambiwa katika ana magoli 158 katika misimu yake 15 mfululizo. John Bocco unamzungumzia vipi?
Unajua nimewahi kukutana na Bocco tukiwa timu ya taifa. Nikataka nizungumze naye lakini nikaacha kwa sababu huwa namuonea huruma sana na najisikia vibaya sana kwa sababu shabiki mmoja anayemponda mawe John Bocco hana robo amewahi kuifanyia Simba alichokifanya John Bocco, au mashabiki wote waliokaa pale waliomponda mawe Bocco. Kwanza mimi nikwambie, mashabiki wote wale wa Simba waliomponda nani Bocco ni mashabiki ambao hawajitambui. Nilikuwa natamani hata kama kuna mmoja labda yeye anajiona anajitambua, mniweke kwenye kipindi naye niweze kumueleza kiasi gani yeye thamani yake ni ndogo mno ukilinganisha na thamani ya Bocco kwenye Simba yenyewe, lakini kwenye mpira wa Tanzania. Unajua Bocco ni mchezaji, unajua sisi binadamu tunakuwa. Mimi saa nilikuwa nacheza mpira. Mimi siwezi kucheza mpira tena kama Ali Mzuri leo. Na namuona Ali Mzuri akicheza ananitambia, anasema bana mimi hatari sana. Mimi nikiangalia naona Ali Mzuri anifikia hata robo. Lakini sasa nasema lakini nasema sasa kwa umri wangu siwezi tena kumuonyesha Mzuri nilichokuwa nacho.
Steka wa Bajalo.
Bocco anakwenda anatoka. Lakini ni experience player ambaye sio Simba tu, timu ya taifa, kocha ukimsikia anamsifia, anasema ni kati ya wachezaji katika hatua za mwisho wameisaidia Tanzania kwenda AFCON. Umuuliza kocha kwa nini, anasema alivyoingia Bocco, ingawa ni muda mfupi, alienda kusababisha kona na muda mwingi ndio alihodi mpira, na kwa sababu Algeria walikuwa wanatoka kucheza kwenye defense yao ndio kuna watu wazuri wa kuanzisha mipira, Bocco alienda kuwa hold wale. Lakini ukiangalia hata jana kina Alfadhili kina nani wote walikuwa na wakati mgumu kwa sababu walikuwa wako na Bocco pale. John Bocco ni mchezaji anapaswa kuheshimiwa sana, kwa sababu sasa hivi sijui kama kuna mtu anamfikia kwa idadi ya mabao ya kufunga. Ni mchezaji ambaye amedumisha nidhamu yake toka akiwa Azam. Ni mchezaji ambaye akiwa nje ya Simba na Yanga ameisaidia timu kuchukua ubingwa. Amefanya vizuri, amecheza timu ya taifa akiwa bado yuko Azam. Amekuja Simba, amekuwa consistently anafanya vizuri. Na umemwona toka amekuja Simba, anakuwa mfungaji bora, saa zingine amebanwa wa pili, wa tatu, wa nne, anakuwa mfungaji bora tena. Kwa umri wake ule angekuwa ni mchezaji ambaye hajitunzi, hajithamini, asingeweza kufanya kwa kiwango kile. Lakini nasikitika sana kuona mashabiki wanakuwa sio waelewa. Na wakati mwingine mashabiki wanapokaa jukwaani, unapoona kuna shabiki mmoja hajitambui, anataka anarusha chupa, usiende kwenye ile mob psychology. Mwambie wewe brother, sisi watu tufanyi hivyo. Na bahati nzuri Simba wanasifika kwa kuwa na ustaarabu, kwa sababu unapokuwa unakwenda na hiyo mob psychology, wakifanya mtu kitu na wewe unafanya, hawamtendei haki Bocco. Bocco haki yake kwa Watanzania na kwa mpira wa Tanzania including wao Simba, anapaswa kuheshimiwa.
Sawa. Simba wanasema timu yao, yani mashabiki zao wanasema timu yao haina fiziki.
Kwa namna ambayo wanavyocheza imezalisha majeruhi wengi sana. Unakiona hiko?
Wamezalisha majeruhi wengi wangapi? Hebu wahesabu hata na wewe.
Aubin Kramo, Inonga.
Inonga, Aubin Kramo kwa sababu amekuja akiwa hata hajaanza kucheza hizo mechi. Yaani maana yake tayari kabla na injury labda alijitonesha. Inonga ile sio injury ya fiziki. Ile ni injury ya kuumizwa na mtu mwingine ambaye hata kama ungekuwa umefanya mazoezi kama Schwarzenegger, mtu akikukuta vile atakuchana tu, utaumia. Kwa hiyo Simba mimi sijaona kama hawana hiyo fiziki. Hata jana ukiangalia kuna mchezaji wa Simba alionekana yuko hoi. Lakini mimi nawaambia kitu kingine, nataka niwakumbushe, mwende mkalinganishe na kama wale wanaokasirika wengine nende mkawakasirishe kwamba Simba wana watu wengi. Hebu angalia substitution wanaoifanya Simba. Inapofikia Simba wanafanya substitution, feeling yako inakuwa utafikiri kila aliyekuwepo alipaswa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Jana kuna mtu kama mimi nawaambia jamani, katika wachezaji mimi wananivutia type ya uchezaji wake, usumbufu wake, confidence yake. Mimi navutiwa sana na Onana. Na haki ya kuvutiwa kwa sababu kila mtu anaangalia mchezaji anavyomuona. Nafikiri umemwona jana Onana alivyoingia. Hasa yule Onana angecheza timu yoyote ya ligi kuu Tanzania bara angeanza. Lakini kutokana na ushindani mkubwa wa namba wa Simba inabidi aingie kipindi cha pili. Kwa hiyo Simba kwanza sasa hivi utaona kwa mechi zinazokuja nyingi watalindwa sana na substitution yao.
Manake Simba ina kikosi bora zaidi.
Hiyo haina hata ubishi. Kwamba wao ukiangalia kwa experience ubishi upo kwenye nini? Hebu useme chap chap tu umalize time ya msikitini.
Sababu ukisema kikosi cha Simba ni bora hakuna ubishi. Tunaona kikosi cha Yanga kipo, tunaona kuna Azam hapo kwenye ligi, hao wote pia wana vikosi bora kwenye picha yao. Kwa Simba ubora wao uko wapi zaidi ambako watu wengine hawajafika?
Very good. Labda kidogo nikufafanulie. Ukisema Simba wakiwa na kikosi bora zaidi haina maana wao watashinda mechi nyingi zaidi. Sometimes unaweza ukawa na AK47 mwenzako ana bastola akakutandika. Inategemea wewe unaitumiaje ile silaha yako. Sasa Simba watawatumia vipi kikosi chao hiki bora? Na hata ukiangalia, hebu chukulia wachezaji wa Simba. Anza kupanga namba 1 mpaka namba 11, chukua na timu nyingine yoyote ya ligi kuu na wenyewe panga hivyo hivyo. Afu ukimaliza weka substitution. Fanya wale walio bench, ukimaliza walio bench chukua na walio jukwani. Nenda na mmoja baada ya mwingine. Mimi ninakupa huo mtihani.